Haleluya! Leo ni siku nyingine tena, tunamshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii. Ndugu mfuatiliaji wetu na msikilizaji katika mada mbalimbali, karibu leo tuone siri moja nyingine ya pekee sana. Somo la leo linacho kichwa kinachosema kujiuza mwenyewe kwa shetani. Kujiuza mwenyewe kwa shetani. Hebu tuombe. Baba mwema, tusaidie kulielewa somo hili na kuliishi kwa jina la Yesu Kristo, amina. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa 6 tunasoma, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alichuma matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Fungu hili linatupatia siri nzito, ambapo tayari kwa mara ya kwanza kunatajwa anguko la mwanadamu la kuiasi sheria ya Mungu. Siri nzito ya pekee sana ambayo hii imetuleta mpaka hapa leo tulipo. Tunaona ya kwamba mwanamke akala tunda naye akampa lile tunda mewe, wakajiuza wenyewe kwa shetani kwa kuisikiliza sauti yake. Adamu na Hawa walianguka na kuwa chini ya himaya ya shetani. Alileta dhambi ulimwenguni na kwa njia ya dhambi alileta mauti. Kupitia dhambi Adamu amesababisha mauti ikatokea katika ulimwengu huu. Mungu alimtoa mwanawe pekee ili kumwokoa mwanadamu. Haleluya! Yesu Kristo akatolewa pekee kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Alifanya hili ili awe mwenye haki na mwenye kuwahesabia haki wale wote wanaompokea Kristo. Ndugu yangu, ukimpokea Yesu Kristo unahesabiwa kuwa mwenye haki kana kwamba hakuwahi kutenda dhambi kwa sababu ya Yesu Kristo pekee. Mwanadamu alijiuza mwenyewe kwa shetani, bali Yesu akamrejesha na ukoo wake wote kuwa na kwa kuwanunua. Kwa hivyo wakati wazazi wetu walipojiuza wenyewe kwa shetani, Kristo Yesu alikuja akamrejesha mwanadamu kwa Mungu mwenyewe, hivyo akatununua. Wewe na mimi tumenunuliwa pamoja na Kristo. Ondoka na haya katika somo hili la leo. Jambo la kwanza, wewe sio mali yako mwenyewe. Jambo la pili, Yesu amekununua kwa damu yake. Yesu amekununua kwa damu yake. Yesu ametununua kwa damu yake. Jambo la tatu, usizike talanta zako ardhini, zitumie kwa ajili ya Yesu. Mungu amekupa talanta nyingi kiasi gani? Hebu na zimtukuze Mungu. Ikiwa ni kipaji cha uimbaji, imba nyimbo za kumtukuza Mungu. Jambo la nne, katika shughuli yoyote unayojishughulisha nayo, muingize Yesu katika shughuli hiyo. Jambo la tano, unapogundua kuwa unapoteza upendo wako kwa Yesu mkombozi wako, iache shughuli yako haraka, kisha sema, mimi hapa mkombozi, unanitaka nifanye nini? Jambo la sita, atakusamehe kikamilifu, kwani yeye ni mwenye huruma na mvumilivu, kwa sababu hataki upotee, hataki mtu yeyote apotee. Jambo la saba, sisi pamoja na vyote tulivyo navyo ni mali ya Mungu. Vyote unavyovimiliki hebu vitumie kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Jambo la mwisho la nane, utoe moyo wako kwake kama sadaka ya hiari. Rafiki yangu, ninakualika katika wasaa huu, mtolee Yesu moyo wako kama sadaka ya hiari kwa sasa, ili awe Bwana na Mwokozi wako. Ujiandae kwa ajili ya ujio wake mara ya pili. Hebu na tuombe. Bwana, tunakuomba utusaidie tusijiuze tena kwa shetani, kwa sababu wewe umekwisha kutununua. Tusaidie tukutii, tukuamini na kukupenda, kwa jina la Yesu, amina.